Ndio hivyo pia, lakini pia hapo napo tena kuna baadhi ya kitu napo hapo nyuma nilisahau kukuelezea kidogo. Wakati nipo kwa bibi, kuna kadubwana bibi ambacho mimi yani alinifungashia, alinipa. Yani iko napo, yani kwa kidubwana, yani napo ni kitu kizuri sana kwangu mimi, yani kinanifaa. Yani ndio hifadhi yangu ya pesa inakuwa.
Kidubwana gani?
Kuna kadubwana fulani hivi kanipa, yani kanipa iko kadubwana, yani kama vile yani kiganja cha mtoto, ambapo iko kiganja cha mtoto kimefungashwa, yani kama vile hapa kwenye yani hapa kwenye kiganja chake hapa kumetuna, yani kuna kama kailizi kameshonelewa.
Kwenye kiganja, yani kama hivi hapa.
Kama hivi kwa hapa yani pamechanwa, afu kunaingizwa kitu cheusi kiilizi kimeshonelewa na majani ya mgomba.
Yaani kiganja kabisa, mkono.
Na kiganja cha mkono. Na alinipa pia na kikapu kikubwa tu, ambapo iko kikapu kuna majani ya mgomba, ambapo yani kiganja nakiweka chini kinaangalia juu, afu yale pale majani ya mgomba nayaeka kwa hivi. Kwa bibi napo pia alinipa, nikachukua kile chungu pia nikakichanganya, nikaondoka nyumbani. Kwa ndo hivyo pia, lakini pia hapo kumbuka wakati mimi inafika yani kumbuka wakati huo itabidi yani mimi kila baada ya mwezi yani niwe na bleed, niweke ile damu kwenye chungu, na pia hapo hapo nipate mwanamke naye anaingia kwenye siku zake, nichukue ile damu ni yani endapo yani hata tone, sio nipate nyingi tu, endapo yani hata tone nikipata kwangu mimi nakuwepo yani nakuwepo nasaidika sana. Yani nakuwepo na faida, yani mimi nakuwepo nafanikiwa sana. Kwa ndo hivyo nilivyotoka hapo pia nipo zangu klabu, kuna mwanamke nikamuona, wenzake wanamuita Zulfa Zulfa sijui nini. Mimi yule mwanamke akanivutia, nikamuona mwanamke mbona mzuri sana kwangu. Kumbuka naye pia basi kwa ndo hivyo, wanawake pia kwangu mimi napo walikuwepo hawafui dafu. Nilikuwepo rahisi sana, nilikuwepo njia ya kunyoka mno kumpata yule mwanamke, yani kama nimesukuma mlevi. Basi akawa mpenzi wangu, nikawa naye naishi naye wa kupika na kupakua. Lakini pia kabla ya hapo yule pale mwanamke naye kumbe alikuwa anaingia naye karibu na siku zake. Kwa ndio hivyo nilikuwa na mpetipeti na mlagai, na mpetipeti na mlagai na mlagai kwa vipi yani na mlagai da wewe lini huwa anaingia kwenye siku zako nini? Akanitajia mimi mwezi huu nitaingia kwenye siku zangu. Nikamwambia da basi sawa, kabla hujaingia nikipenda nikununulie basi pedi. Kwa ndo hivyo. Lakini pia nikamlagai lagai, nikamwambia da wewe huwa lini unaingia kwenye siku zako? Akaniambia mimi mwezi huu hapa naingia kwenye siku zangu. Kumbuka wakati huo mimi mwenyewe da tayari nishafanya naye sana tendo. Tayari kashakuwa mpenzi wangu nafanya naye sana tendo. Basi pia kabla hajaingia kwenye siku zake mimi inabidi nimpatie pedi. Nimnunulie pedi zile.
Wewe ukiwa una lengo lako maalum.
Kumbuka wakati huo mimi kwenye akili yangu yani natuliza akili ili nifanye kitu fulani nipate kitu fulani. Kwa mimi naenda kwa timing, yani ngazi juu ya ngazi. Kwa ndo hivyo nikamlagai lagai, nikampetipeti, basi nikamnunulia zile padi, nikawa naye ndani naishi naye. Kumbuka wakati huo na mimi mwenyewe, inabidi niingie na mimi kwenye siku zangu niwe na bleed.
Sasa ukiwa unaingia wewe unavaa hizo pad kama wanavyovaa wanawake.
Hapana, hapana, mimi siwezi nikavaa.
Na wewe wanawake wanakuwaga wana siku zao, wengine mtu labda anaingia siku kadhaa, siku ngapi, siku ngapi. Wewe ulikuwa unakaa kwa muda gani?
Mimi nilikuwa naenda tatu. Aiza siku nyingine unakuta napitiliza hadi 4. Nilikuwa naenda tatu unakuta napitiliza hadi 4.
Kwa hiyo wewe kuna dalili fulani unazipata ambapo unahisi hapa zinataka kutoka sasa ndio unaenda kwenye iko chungu, kwa sababu unatakiwa damu zako zikiingia kwenye chungu.
Hey.
Ndio kuna dalili labda unazipata kwamba hapa hizi zinakuja ama inakuwaje kuwaje mpaka kuweza kuzidaka hizo damu kuzikingia kwenye chungu. Na je, ulikuwa hutembei au vipi?
Yani nadhani kwa mwanamke jinsi huwa anavyoingia kwenye siku zake, na mimi naona mimi yani kwangu nitakuwepo yani imezidi sasa. Kwanza aiza nasikia kizunguzungu, kichwa kinaniuma, afu tumbo linanikata mno, miguu yote inakuwepo haina nguvu. Yani muda wote yani mimi nakuwepo mtu wa kushinda ndani tusitembei. Chungu changu kiko hapo na mimi niko hapa.
Kwa kama ni siku hizo tatu ama nne, ina maana siku tatu hizo na nne zote unajishindia huko ndani tu.
Mimi sitoki, nitatoka nitaenda wapi, nitakaa na nani, nitapiga na story na nani, na kati mimi natokwa na damu.
Vipi kuhusu sasa, kwa sababu umeniambia ulikuwa ukitumia watoto wa kike walaghai ili mradi na wewe upate damu zao, ina maana lazima utakuwa nao kwenye mahusiano, kwa sababu ukisema labda uchukue mwanamke wa part time tu,
Uwezi ukapata.
Huwezi ukapata, lazima utatengeneza naye mahusiano.
Utatengeneza naye mahusiano, nikae naye hata miezi 4 5.
Sasa ya vipi kuhusiana na hizo siku 3 mpaka 4 ambazo unakuwa unamdanganya umesafiri, unamdanganya haupo, ama unakuwa hauishi nao nyumba moja?
Mimi huwa sina nyumba nyingi. Kwa mimi unakuta namtembelea ndugu yangu fulani fulani mpaka siku fulani nitakuwepo narudi. Kwa naenda kwenye nyumba yangu nyingine. Nikienda kwenye nyumba yangu nyingine ndo yani natatua shida zangu nilizokuwepo nazo mimi. Nazifanikisha, narudi, chungu na kihifadhi sehemu, na yeye huwa akiingia kwenye siku zake aondoke na kuwepo naye, mimi namlagai.
Kwa hiyo ulikuwa unahakikisha unagundua kila tarehe ya mwanamke ambaye unamiliki wewe, unajua huyu kila tarehe fulani anakuwa anaingia katika,
Yani kila tarehe. Yani sasa wengine walikuwa yani hadi wanajisahau wenyewe lini huwa waingii, lakini mimi tayari washanipa mifumo yao na details zao zote tayari akilini, yani tayari ishanasa mwanamke fulani siku fulani anaingia kwenye siku zake.
unakuwa unaandika ama unakuwa
Hapana, nakuwepo na mkalili tu, nakuwepo na kalili. Si nimesoma kidogo international, utaniambia nini sasa?
masuala ya kusoma na kukariri vitu viwili tofauti.
Ya ni kweli.
Unaweza ukawa umesoma sana lakini kumbukumbu ukawa ya sasa wewe ulikuwa labda ulikuwa unamiliki idadi kama idadi gani hivi ya hao wanawake mpaka kuweza kutunza kumbukumbu za watu wote?
Kumbukumbu kwa network kidogo inaama. Aisee wengi sana.
Lakini wote ukawa unajua kumbukumbu zao, bwana fulani tarehe fulani mpaka tarehe fulani, fulani tarehe fulani mpaka tarehe fulani.
Najua, najua. Nilikuwepo nazijua. Aiza na mimi yani mimi hata kwenye damu ya mwanamke aiza nisipate yani hata damu nyingi tu, aiza nipate hata na matone mawili au matatu au moja tu. Nikichanganya ile damu, nikienda kule kuangalia kwenye lile tenga ambalo alinipatia bibi, kuna majani ya mgomba na kile kiganja cha mtoto kina ilizi, nakuta pesa, lakini pia nikija huku nikiangalia damu siikuti, naona tayari ishaondoka.
Au umakini ulikuwa mkubwa kwa sababu ilikuwa ni kazi yako. Unajua unapokuwa ni kazi yako inakuingizia hela, kwa hiyo lazima uwe makini kidogo.
Umakini, yani lazima mimi niwe makini, yani nisilaze mguu chini. Nikilaza mguu chini mimi nitakula nini au nitapata hela wapi? Kwa lazima yani akili yote yani niitulize niwe pale. Na mimi kwa ndo hivyo nikupo mtu wa kubadilisha wanawake tu. Lakini pia huwezi amini hela zile napo pia zikawepo so nzuri kwangu, zikopo zinani zinanizofisha hata mimi pia. Aiza nilikopo nimekonda mno, nimezofika, yani sina afya. Yani hata kama vile yani nadhani yani yale matatizo alonkuta, aiza ni kama vile mtu ni kama vile aliingiliwa na maradhi yenyewe aiza kama vile ni ukimwi. Yani nimekonda mno, hata ukinipuliza nadhani yani hata kama nikiwa napita ukinipuliza nadhani naweza nikaanguka.
Yaani una pesa lakini unadhoofika, huna afya,
Nazofika, yani sina afya kutokana na zile pale damu ambazo nilikuwa natoa nyingi.
ni mateso.
Ni mateso, lakini pia nilikuwa natoa damu nyingi, lakini pia vyakula vya kurudisha damu, mboga za kurudisha damu nilikuwa nakula natumia, matunda pia nilikuwa natumia, lakini hali yangu yani hairudi kama zamani, yani body body hairudi.
Sasa utarudisha vipi wakati kila baada ya mwezi mmoja, mwezi mmoja unatoka tena, mwezi mmoja unatoka tena?
Lakini pia ndo hivyo nadhani nilikuwa najenga afu nabomoa, najenga nabomoa, yani nilikuwa sifanyi kitu. Lakini pia pesa naziona.
Hii yote ni katika njia za utafutaji. Jamani vijana wenzangu, tutafutane pesa, lakini tutafute pesa katika njia zilizokuwa za kihalali kidogo. Ndugu yetu hapa amepitia mazito sana, amepitia vitu vikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute pesa kama vijana ili mradi tuweze kuishi maisha ambayo tunayahitaji katika ndoto zetu, lakini tutafute hizo pesa katika njia za kihalali kidogo. Yaani tunatakiwa tufanye sana kazi kwa bidii, tuwe wabunifu, yani tufanye kazi lakini pia tuwe na hofu ya Mungu. Unajua ukishakuwa na hofu ya Mungu kidogo hata huwezi ukafanya mambo kama haya ya kwenda kinyume na Mungu, yani kishirikina na nini na nini. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia kwamba angalau kwa wiki hata mara moja huo unahudhuria, kama ni Mkristo unahudhuria kanisani, kama ni Muislamu basi unahudhuria msikitini. Hiyo itakujenga kidogo kiimani, angalau kidogo utajiepusha na baadhi ya vitu vilivyokuwa vibaya, angalau mara moja kwa wiki.
Ni kweli mimi huwa na mimi sasa hivi yani sio kwa wiki tu, yani aiza yani lazima nihudhurie hata vile vipindi vya usiku, yani lazima nihudhurie vile vya saa 1, saa 2.
Mara unakuta kuna mtu anaweza yani mwaka unaisha, yani hajawahi hata kutaja neno Mungu, hajawahi hata.
Mtu aendi mtu kwenye nyumba ya ibada au atakula tu, yani aiza mwingine kusema ile kwa Kiislamu, mwingine kuweka ishara ya Kikristo, mwingine hawezi. Lakini pia yote mimi nayafanya nayatekeleza, hata kwenye nyumba za ibada sasa hivi nahudhuria. Yani sio kwamba yani eti kwa wiki, hapana.
Kila siku zile ibada zingine unakuta zinafanyika kwa saa 10 au saa 11, saa 12, saa 1, mimi huwa nahudhuria zote. Na naelekea na nyooka, na hata mimi mwenyewe kidogo naona Mungu ananifungukia, yani kidogo njia na kidogo naanza kuiona. Kwa ndo hivyo Mungu kidogo atabariki na atajalia.
Mungu yupo na Mungu anaendelea kutubariki na tusikia. Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine katika kipindi chetu bora cha mikasa, na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bado naendelea na mtiririko wa matukio ya Kaka Mbavu wa Dar, kama ambavyo umekuwa ni utaratibu wetu kuweza kukutana na watu mbalimbali sehemu mbalimbali ambao wamekuwa na historia za maisha yao, historia mbalimbali ambazo ziko hapa kwa ajili ya kutufunza, kutuelimisha, lakini pia kutufumbua kiimani na kifikra na kielimu pia, elimu ambayo huwezi kuipata darasani. Unaweza kuwa na madegree, ma masters, madiploma, ma certificate na ma PhD na vitu kama hivyo, lakini elimu hii ya dunia ni nadra sana kuipata. Kwa hivyo tumekuwa tukipambana kila siku kuhakikisha basi hii elimu haikupiti kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo bado tuko naye hapa na anaendelea kutusimulia yale yote ambayo ameyapitia. Ni matumaini yangu kila mmoja amekuwa akijifunza, kila mmoja amekuwa akipata kitu angalau kidogo kila siku, kwa sababu hii imekuwa ni utaratibu wetu, japo wapo ambao wanakuwa wanaamini na wapo ambao hawaamini, lakini ukweli ni kwamba haya matukio yapo na yanatokea, na ile uamini labda mpaka yakukute wewe ama yamkute ndugu yako, rafiki yako ama mtu wako yoyote wa karibu, lakini ukweli ni kwamba matukio ya giza yapo na yanaendelea kutokea kila siku. Cha msingi tu ni kujiweka karibu na Mungu ili kuweza kuhakikisha shetani unakaa mbali naye, la sivyo iko siku tu anaweza akaja akakuteka ama akakurubuni kwa namna yoyote ile, kwa sababu shetani yuko na njia nyingi sana za kurubuni wanadamu. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumekuwa tukiendelea kukutana hapa kila siku na tunaendelea kupeana habari na matukio mbalimbali ya watu. Bana, habari yako mzee?
Habari yangu mzuri tu, sijui wewe.
Salama, kwema kabisa.
Da, kwema tu, Mungu anasaidia.
Sasa nakumbuka ulikuwa unanielezea vile ambavyo ulipewa sharti la kuwa unatakiwa uingie period kama inavyokuwa wanaingia wanawake, lakini pia sio tu kuingia wewe period, lakini pia unatakiwa upate na damu za period za wanawake, changanya ili uendelee kupata pesa.
Ni kweli. Kwa ndo hivyo mwenendo tena ndo ukawa hivyo. Kwa kazi yangu lazima niijali, maana ndo kitu ambacho mimi kinachonipatia pesa, kinanipatia mali. Kwa ndo hivyo nilikuwa nazingatia na nilikuwa najitahidi sana kutafuta damu za kike. Na mimi mwenyewe pia huwa na mimi mwenyewe pia nilikuwa naingia pia hizo siku. Kwa ndo hivyo mwenendo wangu mimi ndo ukawa huo. Kwa ndo hivyo nilikuwa nabadilisha badilisha, yani mtu wa kubadilisha wanawake, mtu wa kuchukua chukua wanawake, yani tofauti tofauti. Lakini pia kabla ya hivyo tena kuna siku moja pia nikajaga tena kuchukuaga mwanamke. Basi kwa ndo hivyo yule mwanamke siku zake pia napo zikaingia. Lakini ndo hivyo siku zake kuingia na mimi pia huwa nikachanganya ile damu, kwa ndo hivyo pesa nikaendelea kuwa na pesa. Lakini pia baada ya hapo pia siku napo zinapozidi kwenda mimi hali yangu yani nakuwepo ni mtu wa kudhoofika sana. Yani sasa nakuwepo kama vile na mtu yani jinsi hali nilokuwepo nayo, yani nilikuwa nadhaniwa vibaya mtaani, nilikuwa nahisiwa vibaya. Yani kila ni sehemu nayoenda hapa, sehemu nayokunja pale, naambiwa kwamba mimi nimeathirika, natumia vidonge na umwa ukimwi. Na tukijiangalia mimi ni mtu ndio sawa, mtu wa wanawake na mtu wa starehe sana, lakini pia maradhi yale nilikuwa siumwi, lakini tu ndo hivyo, yani watu walikuwa wananizushia, lakini kutokana na kutokujua kwa watu ndio maana walikuwa wananiongelea maneno kama yale.
Ulikuwa unadhoofika kwa sababu ya unapokuwa unatokwa na damu
Natokwa na damu afu yani isitoshe yani nyingi afu siku tatu nzima, afu na mimi mwenyewe pia sio mtu wa kutulia, japokuwa ndio pia natokwa na damu, lakini pia ni mtu wa kufanya sana fanya sana mapenzi yani na wanawake.
nyingi.
Kwa ndo hivyo yani sijekea yani mikakati, ndio maana unakuta nilikuwa nazidi yani kukonda mpaka watu wananizania hivyo. Lakini pia mimi japokuwa watu walikuwa wanaongea vile, nilikuwa spendi yani nilikuwa nachukia sana, haiwezekani watu wananizania kama hivi. Kwa nini watu wananizania kama hivi afu siumwi kitu hicho? Basi lakini pia nilivyotoka zangu hapo inabidi mimi nifungashe safari niende mpaka kwa bibi. Kwa bibi kule nimefika mpaka kwa bibi.
Nimefika mpaka kwa bibi, bibi kanipokea vizuri. Lakini pia bibi kanipokea, nikamuelezea mwenendo mimi unaonitokea kule mjini, kwamba changamoto zangu mimi watu mtaani wananihisi hivi hivi. Bibi kayachukua yale maneno kayaweka akilini, kasema basi sawa mjukuu wangu usijali, lakini mimi siwezi nikakufanyia bure. Nikashtuka. Bibi tena ananiambia mimi tena huwezi ukanifanyia bure kimoyoni moyoni. Siwezi nikamlopokea tu hivi hivi and direct. Asa bibi huwezi ukanifanyia bure yani kivipi? Yani unataka tena nikupe hela au vipi? Lakini bibi ya mwenyewe kutokana na mwenendo wake au maneno yake jinsi anavyoyapanga na kuyaongea, akanifafanulia saa zaidi. Akaniambia lazima na mimi kuna kitu lazima nikupatie. Iko kitu nikikupatia utaenda nacho kule, kuna sehemu nitakuelekeza ni uvieke, nitakupatia vitu vingi, hivyo vitu nikikupatia utaenda kuviegesha yani sehemu tofauti tofauti. Basi sawa pia, lakini kabla ya hapo bibi akanambia na kutengeneza na kutengeneza, utakuwepo imara, utarudi kwenye hali yako ya kawaida, ila kuna dawa lazima nikufanyie, kuna dawa ya kupaka na kuna dawa ya kunywa na kuna dawa ya kuchanja, itakurudisha kwenye hali yako yani ya zamani, yani tengamaa, yani afya yangu irudi kama zamani.
Kutengamaa, yani afya irudi. Lakini licha ya kufanyia hiyo dawa, utaratibu wa wewe kutoka damu utakuwa unaendelea kama kawaida.
Kama kawaida, maana lazima kurudisha mwili tu na afya na maneno kidogo yapungue mitaani, sio kwamba kila mtu ananidisdis.
Hiyo dawa ni ya kurudisha tu mwili na afya.
Kwa ndo hivyo ule mwenendo wa pale mimi nikausikiliza kwa bibi. Basi bibi akanitengeneza zile pale dawa, zikawa fresh, zikawa safi. Na ni kweli nikakaa kama siku 4 pale kwa bibi. Sasa mimi nikawa ni mtu wa kutamani sana kurudi nyumbani ili niendelee kufanya mambo yangu na vitu vangu tena pia vingine. Lakini pia kabla ya hapo sijaondoka kwa bibi, nipo pale pale kwa bibi. Bibi akanambia kuna kitu ambacho iki hapa leo nitakutengenezea ambacho nitakupatia. Iki kitu utaenda yani kuweka sehemu tofauti tofauti. Yani kuna kamdoli fulani kaka, yani bibi yani kavitengeneza vimdoli vingi vinafika hata 30. Hivyo vimdoli. Hivyo vimdoli kavitengeneza, kaviweka na vichwa, kavizungushia na vimacho, na vimdomo na kipua, na vikono vifupi, na viguu vifupi. Alafu pale yani kaeka yani miume yani ya watoto wachanga ambao yani hawajaingia hata jando.
Hii ni za ukweli hizo sehemu za siri za watoto wa kiume za ukweli.
Ni za ukweli kabisa, yani kaziweka pale kwenye vile vimdoli vote 30. Mimi nikamwambia sasa bibi, hivi nitavifanyaje fanyaje? Kaniambia tulia, ndio maana nikakwambia siwezi nikakusaidia tu bure. Lazima nikusaidie na mimi nikupe vitu vangu endapo kaniwekee sehemu ili na mimi viniletee faida. Nikamwambia da, basi sawa bibi, nashukuru na mimi nitatekeleza, maana wewe umenitekelezea vitu vingi sana na leo bado tena unanitekelezea. Kwa lazima na mimi nikubaliane na hali kama hiyo. Kaniambia basi sawa, nashukuru, ngoja nikupe masharti ya. Akanambia hivi vijitu ninavyokupa au hivi vitoto vidogo ninavyokupa, hivi vitoto vidogo au hivi vijitu ninavyokupa utaenda kuviweka yani sehemu tofauti tofauti. Endapo utaenda kuweka hata mashuleni, utaenda kuweka hata sehemu za masoko ambapo yani kwenye choo, utaenda kuweka hata kwenye vichaka vichaka au mkusanyiko wa watu tofauti tofauti, na hivyo vimidoli.
Hivyo vimidoli. Ikiwa unaweka katika hizo sehemu hizo ambazo wanakuelekeza wewe, kwa maana gani? Yaani kwa nini unaweka?
Kwa nini yani naweka yani kutokana na maana ili mtu yani akienda pale kujisaidia, akienda pale mtu yani kujisaidia, akienda pale kujisaidia mtu yani nguvu zake huwa nyingi sana zinanyonywa, zinakuwepo zinabaki pale anapokojoa, ambapo mimi nimepafikia kile pale kamdoli. Kwa kile kimdoli kinapokea ule mkojo na kinavuta nguvu.
Nguvu za kiume.
Nguvu za kiume. Ndio maana yani kuna baadhi ya watu wengi sasa hivi au yani kipindi cha nyuma na mpaka sasa hivi pia bado hilo swali linaendelea. Watu wengine wanaweza kusema yule bwana mdhaifu na mke wake anapiga bao moja tu anaacha, au bwana yule vakula anavyokula anakula chips. Hapana, sio chips. Unaweza kumlaumu mtu kwamba anakula viazi ndo chips, afu unakuta afanyi vizuri kwenye tendo. Lakini pia sio kwa maana hiyo, kutokana na sisi pia kujishikilia sisi pia wanaume na sisi kidogo imekuwa ngumu, au kuna baadhi ya wanawake nao imekuwa ngumu. Ukifika sehemu tu kichaka, unafika unatoa, unajisaidia.
Lakini mtu si unakuwa haujui, yani kama hapa ni labda kumetegeshwa vitu hivyo. Na je, hizo dawa Hiyo midoli ni midoli ya kawaida au kuna vitu wamechanganya humo ambavyo vinakuwa vina ushetani ndani yake?
Kuna vitu lazima achanganye viwe na ushetani ndani yake. Kwanza kile kiumbe kimesukwa na kaniki na sanda na kimevalishwa hapa shanga kiunoni, na kwa kimevalishwa nguo, lakini kina sanda na kaniki na kitambaa chekundu.
Kwa kile ni kijini tuseme sasa kwa lugha rahisi.
Kile ni kijini, yani kile ni kijini, kishetani, kijini, yani yote sawa. Kwa ndo hivyo, lakini tu ndo hivyo, tusipende sana kulaumu watu au kuwakebei watu, yani wana matatizo au vitu kadha wa kadha, hapana. Kwa ndo hivyo, nikawa mtu akwenda kuvichaka.
Lakini sasa swala hilo la vichaka na hizo sehemu ambazo umetumwa zingine za kwenda kufanyaje, za kwenda kutegesha hivyo vijini, ni kwamba mfano mtu akipita hilo eneo ni lazima atakujoa tu, ni kinamvuta lazima atakujoa tu.
Yani hiyo utake ustake, unaweza ukatoka kwenye safari zako, unaweza ukabana mkojo, maana sisi unajua wanaume wavumilivu sana kubana mikojo. Na zile pale dawa so yani hata kama kwa mwanaume tu, hata na kwa mwanamke pia napo zilikuwa zinachukuliwa. Lakini pia ndo hivyo, unaweza ukabana mkojo endapo yani ukatoka yani utokako yani unaubana kweli kweli mkojo, lakini ukipita ile sehemu tu unasema mimi ningefika sehemu fulani lazima nikojoe. Kwa ndo maana yake na nia na mazumuni ndo hivyo. Watu wengi wanabana mikojo yao, wakifika maeneo hayo mtu anatamani tu akojoe, na kikojoa anasikia raha kweli kweli, mtu unakuta anafumba hadi macho, anavuta hisia katika hilo eneo, kumbe ananyonywa bila kufahamu.
Katika hilo eneo kumbe ananyonywa bila kufahamu.
Na kweli mimi sometimes huwa nilikuwa napitaga kwenye maeneo yale tu ambapo nipotegesha, nakuta watu kweli sometimes unakuta mtu katoka huko yani haraka haraka, kama ndo mida ya jioni yani saa 12, saa 12, saa 1, unakuta watu wengi yani kweli kweli, yani watu wanakojoa maeneo haya. Kwa ndo hivyo, lakini mimi nilikuwa navizia sana, najua hii sehemu wanapita watu wengi wengi sana. Unakuta pale navifikia vitatu, afu sehemu ile ile yani mzunguko vitatu.
Swala la maeneo hayo la kufikia pale na pale na pale, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unabuni hizo maeneo ama bibi anakuelekeza kaeke sehemu fulani, kaeke sehemu fulani?
Bibi pia mwenyewe alikuwa ananitajia location, japokuwa yeye mwenyewe sio mzaliwa wa Dar wala mkuliaji wa Dar, lakini vitu vingi alikuwa anavijua na sehemu nyingi anavijua, na kwenye kioo chake alikuwa ananionyesha, kaniambia nataka ukaeke hapa.
Sasa mara nyingi ulikuwa unaviweka sehemu zipi na zipi?
Sehemu nyingi tu huwa mara nilikuwa naeka sehemu za mashuleni, stendi za madaladala, stendi za mabasi huwa nilikuwa naeka, sehemu wa mkusanyiko wa watu kama vile kwenye kiwanja cha mpira, huwa ndo hivyo nilikuwa naeka, yani mkusanyiko tu wa watu kama watu wengine wanacheza cheza kaa, wanacheza cheza draft au nini, ndo nilikuwa naeka watu wanakunywa kunywa kahawa, nilikuwa naeka maeneo yale. Kwa ndo hivyo sehemu zingine tu njiani, yani unajua kabisa hiki kipoli mtu akipita hapa lazima akojoe, na kweli au unakuta sometime ukuta tu yani umepita unaona ukuta umechimbika, yani ukuta yani umebadilika rangi, yani unaona kabisa hapa watu wanakojoa. Kwa na mimi pale pale nikifika sitaki kulaza mguu chini, na chimba nafikia kile kijini. Kwa ndo hivyo bibi kule anapata majibu. Kwa mwenendo na mimi hali halisi ukawa hivyo. Lakini pia zile dawa pia bibi napo kaendelea kunifanyia na zingine pia nikarudi.